Sherehe leo. Okay, hii hapa ni Cheni TV, mimi naitwa Obi Mark David. Sherehe Leo ndo kipindi ambacho kipo kwa hewa kwa muda huu hapa. Asante sana kwa kwamba umekwisha kusubscribe, kucomment, kulike na kushare pia kupitia YouTube channel yetu. Bana, kila inapofika tarehe 8 huwaga tunaadhimisha ile siku ya watanashati. And of course utamaduni wetu ulikuwa ni kila tarehe 8, lakini kuna mabadiliko kidogo ya ratiba. Kwa hiyo tutaenda kuzungumza na Presida mwenyewe, yeye atatuambia kwa nini kuna mabadiliko hawa ya ratiba. Kwa sababu kuna vitu vingi sana kwa mwaka huu hapa ambavyo inabidi vifanyike kwenye siku ya watanashati nchini. Lakini usisahau tu kwamba siku ya watanashati inapewa nguvu kubwa sana na Cheni TV, Zena Queen of Events. Lakini vile vile nitakuja nikujuza, nadhani yuko hapa kwenye line, nitakuja kuzungumza naye. Safi, upo live Cheni Television, mimi naitwa Obi Mark David. Watazamaji wetu wakipenda kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa MCAA.
MC AA. Bana President, habari?
Tamasha Mujini ni tamasha kubwa na tulikuwa tuna mazungumzo na makampuni mbalimbali kwa ajili ya udhamini mkuu kwa maana ya main sponsor, na mpaka leo mchana makampuni mengi yalikuwa haja confirm, lakini Cheni TV wakaconfirm kwamba watakuwa ni wadhamini wakuu. Kwa hiyo kwa kuwa tulikuwa tumepata nafasi ya kuwatangaza sana, tukaona ni vizuri hiyo tamasha tulisogeze ili tupate nafasi ya kuwatangaza Cheni TV kama wadhamini wakuu, ili pia tubadilishe sasa jina la tamasha liitwe Cheni TV Watanashati Day.
Okay, nadhani hiyo taarifa nzuri sana. Bana, kwa sasa hivi itakuwa ni Cheni TV Watanashati Day.
Watanashati Day, yes.
Bana, itakuwa babu kubwa sana.
Ndio.
Ndio, labda jambo lingine.
Naam.
Tumebadilisha tarehe, hatujajua ni wapi hasa ambapo tamasha hili litafanyika.
Sasa kwa sababu tayari tunao sponsor, main sponsor ambayo ni Cheni TV, kupitia Cheni TV mara kwa mara ni waombe watazamaji na wasikilizaji waendelee kutufuatilia hapo ili kusudi niweze kutangaza sasa tamasha litafanyika hapo, kwa sababu katika eneo ambalo tulikuwa tumebuku mapema ili ifanyike kesho tayari tumeahirisha. Kwa hiyo tunajaribu kufanya mazungumzo tena kama pao ni pale ama sehemu nyingine. Kwa hiyo kupitia Cheni TV basi tutawatangazia tamasha la Cheni TV Watanashati Day litafanyika wapi.
Bana MC AA, na salamu zako kutoka nchini Nigeria. Kuna wageni pia ambao wanataraji kuja kushiriki katika siku hii hapa kubwa kabisa ya wale wazee wa kuvunja kabati.
Ndio.
Bana, wao walikuwa wanauliza kwamba kutakuwa kuna any dressing code ambayo tutakaovaa siku hiyo kwa rangi ama ndio.
Yes. Dress code ya siku hiyo kwanza tutakuwa na t-shirt maalum za Cheni TV Watanashati Day, lakini pia baadaye, kwa sababu itakuwa ni mambo ya mchana na activities za mchana, kwa usiku ambapo sasa ndio tutakuwa tuna shangwe hasa za tofauti.
Ndio.
Tutataka kila mmoja avae katika kitu kinachoitwa freestyle wear. Unavaa kile ambacho unajisikia kuvaa ili kusudi inakuwa una have fun, unajua. Hapo alikuwa bana kwa sababu mchana na activities za mchana zote na nini, hizo itakuwa ndani ya uniform maalum ya Cheni TV Watanashati Day, ambapo kimsingi itakuwa ni t-shirt maalum ambayo imeandaliwa na very soon tutakuonyesheni sample ili kusudi kupitia Cheni TV muweze kuwafahamisha watazamaji wenu na wasikilizaji kwa jumla duniani kote, ni kitu gani ambacho kitakuwa ni muonekano wa siku.
Okay. Labda jambo jingine ambalo ambalo ningependa labda tugusie.
Ndio.
Of course kuna watu wengi sana ambao wameendelea kutoa udhamini, lakini pia kuna wadau pia ambao wameendelea kujitokeza kuhusiana na siku hii hapa kubwa.
Ndio.
Labda jambo la shukrani ama neno la shukrani kwao, kama una lolote pia la kuambia.
Kwa kweli mimi nataka kuwashukuru sana wadhamini. Kwanza nimshukuru sana mdhamini mkuu ambaye ni Cheni TV, nimshukuru Zena Queen Event Design, nimshukuru sana Maimuna Queen Beauty, nimshukuru sana Queen Mai.
Yeah, Queen Mai.
Yeah, niwashukuru sana MC Garabi, MC Dr. Cheni mwenyewe, Mtoro, nimshukuru sana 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 Mhabi, nimshukuru sana Photoclass, MC na Boy Entertainment kwa jumla lake. Pia niwashukuru sana wadhamini wetu ambao vile vile ni Malao Entertainment na wote ambao kimsingi wametunga mkono, bila kuwasahau Ben Collection ambao kimsingi na wao wamesema vivazi vya usiku kwa kina mama itabidi vitokee pale Ben Collection katika hali ya udhamini, unajua tena wote ambao wametunga mkono kupitia Cheni TV kwa kuendelea kuwatamka na kuwatangaza na wajisikia kwamba kwa kweli jambo hili wamefanya ni jambo mahususi na hawakufanya kwa hasara.
Okay.
Basi asante sana. Salamu zangu za mwisho kabisa kutokea nchini South Africa pia unasalimiwa pia kule, nao wamesema kwamba waje washiriki kwenye event hii, lakini pia kuna ndugu zetu kutoka Kilimanjaro na Mwanza pia.
Naam,
Kuna ndugu yangu mmoja hivi kutoka Mwanza, huyu anaitwa Bwana Ngosha akasema yeye lazima aje ashiriki kwenye event hii hapa.
ndio
Lakini pia Mbeya pia kuna salamu zako.
Bwana Ngosha, Bwana Ngosha, tunamshukuru sana Bwana Ngosha, asante sana Bwana Ngosha, karibu sana.
Ndio. Lakini pia kuna salamu kutoka Mbeya pia nao pia wanasema watakuja.
Ya. Lakini pia tusiwasahau Chicago Traders. Nipende pia kumshukuru Chicago Traders chini ya Salim Chicago, pia naye amesponsor kwa uzito wake, Mama Hengewele na wote ambao wameshiriki, tunawashukuru sana. Kama rafiki zetu kutoka Nigeria, kutoka South Africa na kwingineko ambako mnazidi kutuunganisha. Ndio maana tumesema hii tamasha inaitwa Cheni TV, bana, watanashati wa Mujini Day, kwa sababu Cheni TV imetuunganisha na dunia nzima. Cheni TV ina connect the globe.
Asante sana. Basi nikutakie jioni njema.
Haina noma, haina noma brother.
Okay.
Okay.
Bwana, nilikuwa nazungumza na rais wa watanashati mjini. And of course kaelezea kwamba hii hapa imewapa nafasi baadhi ya wadhamini ambao wameweza kuingia pia kwenye event hii hapa, kwa sababu mwaka huu itakuwa kubwa kidogo, lakini tunatarajia kupata ugeni ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kushiriki siku hii hapa. Lakini pia kuna maandalizi, of course tutakuwa tuna t-shirt na fana zetu ambazo watanashati wote tutavaa siku hiyo. Lakini nikumbushe tu kwamba Watanashati Day inapewa nguvu kubwa sana na Zena Queen of Event, Queen Mai Beauty Saloon, Cheni TV wenyewe tutakuwepo siku hiyo kuhakikisha kwamba hupitwi na tukio lolote. Lakini tutakuwa tuna Den Collection, Malewa Entertainment, MC Chipolopolo, Mheshimiwa Mulabi, MCAA Entertainment mwenyewe, Mtolo Photo Plus, MC Garabi, Royal Skyline Hotel pamoja na Praise Da. Hii hapa sio ya kukosa kwa mwaka huu hapa. Sherehe leo tutakuwepo siku hiyo hapo. Asante sana kwa kumpa mkisha kusubscribe, kulike, comment na kushare pia. Mimi ni Mark David, asante. Sherehe leo.